Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahabatihi uli shurafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Wapendwa watazamaji, kwa mara nyingine tumepata tena fursa adhimu ya kuendelea kustafidi katika kuzungumzia mada adhimu kabisa inayomzungumzia kijana na maadili. Leo kwa maksudi, baada ya kufungua mlango wetu wa kwanza wa kuingia katika mada yetu hii, nafikiri tulizungumza kuhusiana nani kijana na tukaona ni mtu wa aina gani ambaye tunakwenda kumzungumzia. Kwa sababu mada yetu anwani yake imebebwa na vida hizo viwili hivyo, kijana na maadili. Basi tulishaelezea nini maana ya kijana ili kujua ni mtu wa aina gani tunazungumzia. Basi kwa ulazima ni lazima tumtambue pia, tutambue nini maadili ili baadaye tukaangalie mahusiano yaliyopo kati ya vijana na maadili na kipi kilichotusukuma kuzungumzia mada hii. Kwa hiyo kazi yetu ya leo ama nafasi hii tutaitumia kwa ajili ya kuelezea maadili ni nini. Maadili kwa wenzetu wa Kiarabu ama Waarabu wenzetu, maadili wanayaita alqiyam. Alqiyam kwa maana maadili. Lakini kwa maksudi kabisa, kwa mujibu wa upana wa maeneo ambayo tunakwenda kuyatazama, basi alqiyam huyu lazima aambatanishwe na nduguye ambaye anaitwa al-akhlaq. Kwa hiyo tutazungumzia kitu kinachoitwa maadili na tutazungumzia tabia njema kwa ujumla wake kwa mujibu wa mafungamano makubwa yaliyopo kati ya maadili na tabia njema, alqiyam wal akhlaq. Fama hiya alqiyam? Alqiyam ni nini? Nini maadili? Alqiyam hiya majmu'atun min as-sulukiyat allati i'tadaha al-insan. Maadili ni mkusanyiko wa sifa mbalimbali za kitabia ambazo mwanadamu anakuwa ni mwenye kuzizoea, hata sara bimathabati alalami alladhi yurmazu ilayhi inda dhikri tilka sulukiyat, mpaka mwanadamu huyu anakuwa katika nafasi ya alama ambayo huashiriwa katika alama hiyo wakati wa kutaja hizo sifa mbalimbali za kitabia. Kwa maana mwanadamu aliyejengeka na tabia fulani, basi huja akasimama kama alama ya tabia hiyo. Siku moja ukikaa unazungumzia sifa fulani za ukarimu, upole, wakati unazungumzia sifa hizo, basi msikilizaji, kama kuna mtu anayemfahamu mpole huko, ni mkarimu ambaye anaishi naye kule katika jamii yake, basi kadri unavyoelezea sifa hizo, yeye ana alama, kumbe anachokizungumza ndo kile ninachokiona kwa fulani. Kwa hiyo yule fulani anasimama kama alama ya sifa hizo ambazo zitazokuwa zikizungumzwa. Kwa hiyo maadili mtu akishayazoea, basi husimama kama alama ya maadili hayo. Hadha ama am hadhihi hiya alqiyam. Wa kaifa alakhlaq? Na nini akhlaq? Akhlaqi nazo hiya majmu'atun min as-sifati an-nafsiyya. Akhlaq ni mkusanyiko pia wa sifa za kinafsi, al-insaniya au lil-insani, sifa za kinafsi ambazo anakuwa nazo mwanadamu, wa amalihi, na matendo yake, allati tusafu bi annaha hasanatun am qabiha, ambazo wakati fulani husifiwa kwamba hizi ni sifa njema au ni sifa mbaya. Kwa maana akhlaq, tutakuja tupate akhlaqi safi na akhlaqi ambazo si safi. Kwa maksudi sisi tutazungumzia akhlaqi zilizokuwa njema ili anayetusikiliza achukue akhlaqi njema. Katika hali ya kuchukua akhlaqi njema, moja kwa moja ndiyo akhlaqi mbaya zitakaa pembeni. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuzungumzia katika poti ya akhlaqi ambazo ni njema.
Watuaddu al-akhlaq, na akhlaqi huzingatiwa min asasati qiyami al-hadarati wa thaqafati wa taqwimiha. Akhlaqi ndiyo msingi mkubwa wa kusimamisha hadhara. Hadhara ni ustaarabu, ndiyo msingi mkubwa wa kusimamisha ustaarabu wa thaqafat na utamaduni, wa taqwimiha, na kuunyosha ukasimama katika njia iliyokuwa sawasawa, ama ukasimama katika kisimamo kilichokuwa sahihi. Walaqad ikhtalat janiban muhimman fi dini alislam, na akhlaqi hakika zimetawalia janiban muhimman, sehemu ya muhimu mno, upande uliokuwa muhimu sana fi dini alislami, katika dini ya Uislamu. Haithu tuaddu bimathabati aljanibi almanawiyi waruhiyi lidini, katika hali ambayo akhlaqi inazingatiwa kuwa ni upande wa kimaana na wa kiroho katika dini ya Uislamu. Kwamba tukichukua instruction ya dini ya Uislamu tukawa tumeigawa katika pande kuu mbili, tukapata pande ya kimwili na pande ya kiroho, basi Uislamu katika nafasi ya kiroho, akhlaqi ndiyo inayotawalia roho ya Uislamu, roho ambayo ikitengemaa ama kile kinachozalishwa na roho ndicho tunachokuja kukiona kinadhihiri katika hali ya kimwili. Kwa hiyo Uislamu wa kimatendo huu tunaouzungumza, tunaouona, tunaotaka usambae, wenyewe automatically unakuwa ni zao la Uislamu wa kiroho ambao unatakiwa huo umejikita katika roho ya Muislamu. Sasa huku katika roho, huku katika imani, itikadi mbalimbali, fikra mbalimbali, huku ndiko ambako akhlaqi zimechukua nafasi kubwa na zimetawalia. Waqad bayyana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na hakika amebainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini amebainisha? Amebainisha anna min asasi bi'athatihi, anna min asasi bi'athatihi ila hadhihi al-umma, kwamba katika misingi ya yeye kutumwa kuujilia umma huu si kitu kingine bali itmam mandhumati al-akhlaqi, ni kuja kutimiliza mandhumati al-akhlaqi, nidhamu za kitabia, waruqi biha, na kuzifanya ziwe zenye kusonga mbele, kwa maana kuzipatia thamani ya juu zaidi. Haithu qal, kwa hali ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vingine sikutumwa kwa jambo lolote lile, bali nimetumwa ili kuja kukamilisha makarima al-akhlaq, tabia zilizokuwa tukufu. Kwa hiyo akhlaqi katika Uislamu twaweza sema kwamba ad-dinu huwa al-akhlaq, na sio tu tunaweza kusema, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amelisema hilo, ad-dinu husnul khuluq, kwamba dini ni uzuri wa tabia. Hii ndiyo tabia ambayo tunayoizungumza kwamba yenyewe imefika katika daraja la kubeba kabisa anwani ya dini, kwamba dini ni tabia. Sasa katika hali kama hiyo, kwa sababu tumezungumzia maadili na hapa tumetaja tabia, basi lazima tufanye combination, tuchanganye kitu kimoja ambacho kitakuja kiitwe alqiyamul akhlaqiya, maadili ya tabia njema. Katika kuanzia hapo ndipo tutakwenda kusafiri na safari yetu nzuri tukizungumzia maadili ya tabia njema. Ma hiya alqiyamul akhlaqiya, maadili ya tabia njema yenyewe ni yapi? Anasema hiya nidhamun al-akhlaq, alqiyam al-akhlaqiya hiya nidhamun mukawwinun min al-mabadi'i wal maani as-samiya, ni nidhamu ambayo inaundika kutokana na misingi ya kimaana iliyotukufu ama iliyotukuka. Almustambatu min alkitabi was sunna, misingi ambayo inapatikana inavunwa kutoka katika kitabu kitukufu na sunna iliyotaharika. Almuwafiqa lilfitrati albashariya, misingi ambayo inaafikiana na fitratu albashariya, yani maumbile ya kimwanadamu. Kwa maana misingi tutakayoiona katika qiyamul akhlaqiya ambayo inapatikana katika kitabu na sunna, misingi hiyo ndiyo misingi inayoenda sawasawa na maumbile ya mwanadamu. Kwa maana kwamba kama kuna jambo halihitajiki na tabia hiyo, maana yake ni kweli jambo hilo halihitajiki kwa mwanadamu.
Na kama kuna jambo linahimizwa na hizo tabia na hizo nidhamu, maana yake hilo jambo lina umuhimu mkubwa katika maumbile ya mwanadamu. Ni kwa maana hizo tabia na nidhamu tunazozipata katika kitabu na sunna zenyewe ndizo ziko zinazokubaliana na maumbile sahihi na uhalisia wa vile ambavyo mwanadamu ameumbwa. Walati, na ni nidhamu ambazo tathbitu sulukiyati taamul, zinadhibiti ule utendeano, sulukiyatu, tabia za matendo, tabia za kutendeana baina nasi, kati ya watu, kwamba zenyewe pia zinadhibiti mahusiano ya miamala mbalimbali baina ya watu na watu wengine, ama baina ya mtu na mtu mwingine. Lilwusuli bilfardi walmujtami' lisaadati diniya, lisaadati dunyawiya wal ukhrawiya, am bisaadati dunya wal akhirah, kwamba nidhamu hizo zenyewe zinadhibiti hali fulani ya utendeano kati ya mtu na mtu, ili kufika na mtu mmoja mmoja, kufika na jamii husika, kufika na wapi? Kufika katika kilele cha saada ya maisha ya dunia na maisha ya akhira. Kwa maana mtu mmoja akiishi kwa mujibu wa hizo nidhamu za akhlaqi tunazozizungumza, huyu mtu atabebwa na hizi akhlaqi moja kwa moja, atafikishwa katika kilele cha saada, kwa maana maisha mazuri ya dunia ambayo anaishi, lakini zaidi ya hapo atakuja apate maisha mazuri ya akhira tuendako kupitia maisha haya ya nidhamu za kiakhlaqi zinazopatikana ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na ndani ya hadithi tahara za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo humchukua mtu mmoja mmoja, lakini hatimaye huchukua jamii kwa ujumla wake na kuwafikisha katika nafasi iliyokuwa njema katika maisha. Sasa tuna ulazima wa kuzizungumza, wa kuyazungumza haya maadili ili kwenda kuona jinsi gani ambavyo tutapata kijana ambaye atashikamana na maadili haya ili kumfikisha kijana huyu katika saada ya dunia na saada ya akhira. Leo tunashuhudia mengi ambayo yanakwaza masikio yetu, yanakwaza nyoyo zetu, kuona kwamba jamii yetu iko hivi, kuona kwamba mtu mmoja mmoja katika jamii yuko hivi. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu watu wameacha hizi tabia ambazo tunazozungumza, nidhamu hizi za akhlaqi watu wameachana nazo, ndicho kinachopelekea kuona haya ambayo yanadhihiri katika jamii yetu husika. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunafungua mlango wa pili wa kutazama ni nini maadili. Maadili ni kitu gani? Tumekwenda tumeangalia maadili na akhlaqi kwa ujumla wake, kwa maana maadili ya tabia njema. Kisha tutakuja tutake kujua sasa mahusiano ya msingi kabisa yanayopatikana kati ya haya maadili tunayoyazungumzia na kati ya huyu kijana ambaye tumemwambatanisha katika mada yetu, tukasema mada inazungumzia vijana na maadili. Kuna mahusiano yapi na kwa nini tuzungumzie hilo? Hiyo itakuwa ni mlango wetu wa mwisho katika ufunguzi wa mada yetu hii, ili tuweze kwenda kuingia ndani na kwenda kudadavua na kuangalia kipi ambacho tunakwenda kukizungumza katika mada tukufu hii ya vijana na maadili. Mpaka hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.